Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, habari za usiku, vipi hali zenu, mnaendeleaje? Kubwa zaidi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeweza kutupa afya njema. Wako watu waliotamani kupata nafasi, kupata kibali cha kuwepo, lakini Mwenyezi Mungu akawa amewatanguliza. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu akikupa afya njema, lakini pia ni wakati wa wewe kuweza kujirekebisha pale ambapo unaamini utakuwa ulimkosea Mwenyezi Mungu, sababu Mwenyezi Mungu anahitaji waja wake waweze kufanya mambo yaliyo mema. Mimi siwezi nikawaeleza mambo mengi sana, lakini nitaka niwaeleze kuhusu changamoto zinazotukuta sisi wanadamu, na muda wote kama mnavyofahamu, kiumbe yoyote basi atakuwa na changamoto nyingi, hasa zinazohusiana na masuala ya maradhi, magonjwa aina mbalimbali, ukizingatia nyakati hizi zina milipuko mingi ya magonjwa. Kwa hiyo na hakuna namna, lazima tuzitatue changamoto. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametupa akili na akasema akili tuzitumie vizuri. Kwa hiyo nimeona niweze kuwafikishia ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, na hasa leo tutazungumzia jambo moja. Tutazungumzia mafuta haya kama unavyoyaona. Haya mafuta nafikiri unayaona, ni mafuta yanayofanya vizuri sana katika mwili wa mwanadamu. Haya mafuta yanaitwa Karim Massage Oil. Yanaitwa Karim Massage Oil. Ni mafuta yanayofanya vizuri kwa watu wenye matatizo aina mbalimbali. Ndugu zangu wa Tanzania, changamoto hizi kwa wanadamu hatuwezi kuzikwepa kabisa kabisa kabisa. Naam, lakini pia mafuta haya ndugu zangu ni mafuta ambayo hasa yanatibu maumivu ya viungo, watu wenye matatizo pia ya kiharusi, watu wenye matatizo ya joint kama joint zinauma, watu wenye matatizo ya mgongo, maumivu ya kichwa, lakini pia watu wengine husumbuliwa na kipanda uso. Nafikiri kipanda uso watu wengi wanafahamu. Lakini pia wengine husumbuliwa na misuli ya kuvuta. Hasa ndugu zetu wale wacheza mpira wanajua kwamba misuli ikikushika ni mtihani. Naam, lakini pia wengine pia husumbuliwa na misuli kukakamaa, misuli inakakamaa. Yaani kama inakukuta unatembea ni mtihani mkubwa sana. Naam, lakini pia wengine husumbuliwa na miguu kuwaka moto, miguu inawaka moto sana. Yaani anatamani miguu wakati huo aweke kwenye maji ya baridi. Hata kama ni maji yale yametoka kwenye friji, basi anaweka miguu, na wakati mwingine hata yale maji tena hurudi kwenye joto yake. Sasa utaona hali hiyo ni mbaya sana. Lakini wengine pia husumbuliwa na upepo mchafu. Tukizungumza upepo mchafu kila mwanadamu anafahamu. Sasa ni wakati wa kutumia mafuta haya Karim Massage Oil. Karim Massage Oil ni mafuta yanayofanya vizuri sana kwa ajili ya kumaliza matatizo yanayokusumbua. Matumizi yake ni rahisi sana. Unachukua pamba yako nzuri kabisa, na bahati nzuri pamba zinauzwa madukani. Basi unalowesha kidogo pamba yako vizuri, alafu unaanza kuchua maeneo ambayo unaamini yanaleta shida. Aidha, kama hauna pamba, basi unaweza ukatumia nguo safi, unachovya au unalowesha kile kitambaa chako na kuanza kuchua taratibu katika misuli ile ambayo unaamini inasumbua, au sehemu zile ambazo unahisi zina maumivu, au kwa wale ambao tayari wanahisi wana tatizo kama tatizo la stroke, unatumia kuchua. Naam, wale ambao wana misuli ambayo imekakamaa unatumia kuchua. Kwa wale ambao kichwa kinauma sana, basi muda wote anapata maumivu ya kichwa, basi unachukua tu pamba yako unalowesha kidogo, alafu unapaka katika maeneo ya kichwa, kama ni sehemu za pembeni au sehemu yoyote, au kama ni kipanda uso, basi unachua maeneo haya, unakuwa umemaliza tatizo lako na maisha yanaendelea. Kwa kweli mafuta ya Karim Massage Oil ni mafuta ambayo yamefanya vizuri sana. Naam, ndugu zangu wa Tanzania na sio kwa Tanzania, naamini kuna wengi wanahitaji kupata mawasiliano na namba ya simu. Bahati nzuri mimi natoa tiba na ushauri. Unaweza ukapiga simu tukashauriana. Naam, tukashauriana. Kuna shida ambayo unaamini Una changamoto, unahitaji kupata ushauri, mimi huwa nipo tayari, kwa sababu ninafahamu leo kama mtaalamu nipo, lakini kesho sipo, na hiyo ndio mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo taaluma kazi yake ni kuitoa kwa watu waweze kuifanyia kazi, na siku zote mnafahamu kwamba mimi hufikia hatua nafundisha bure kabisa. Naam, nafundisha bure na taanza kutenga muda maalum kama vile siku za Jumamosi na Jumapili natoa elimu bure. Hata wewe unaweza ukatengeneza mafuta kama haya, Karimu Massage Oil, unaweza ukatengeneza mwenyewe ukiwa nyumbani kwako. Kwa kuna vipindi sasa nitaanza kuvianzisha vya kufundisha bure kabisa kama ambavyo nimekuwa nikifanya siku za nyuma, lakini lazima tuweke vipindi maalum kama ni Jumamosi ya Jumapili, tunachagua siku moja ni siku ya kufundisha bure. Naam, kwa hiyo ukihitaji mawasiliano unaweza ukapiga kwa kutumia namba hizi zifuatazo. Unaanza na jumlisha 255 762 62 69 75. Aidha unaweza ukaanza na 0762 62 69 75. Naam. Aidha ukitaka kupiga kwa mtandao wa Airtel unaweza ukapiga 0788 62 69 77 ukanipata kabisa, yaani 0788 62 69 77 utanipata, tutashauriana. Naam, lakini siku zote dawa inayotoka kwa Dr. Kagufa utaipata kwa bei nafuu sana, sababu lengo ni kusaidia Watanzania na soko Tanzania. Dunia hii ndugu zangu, hata ungefanyaje, hata uipende vipi, hata upende fedha namna gani, lakini ni mapito tu. Jambo kubwa ni kutengeneza akhera yako, sawa sawa. Hii dunia tunapita ndugu zangu, kwa hiyo lazima tupeane zawadi, tupeane sadaka, basi tushauriane, ndio jambo jema. Basi baada ya maneno machache haya niwage kusema hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku mwema, Mwenyezi Mungu atujalie tuamke salama kwa mapenzi yake, na kisha tuweze kuwajibika, naam, ili kusudi familia na shughuli zetu ziweze kwenda sawa sawa. Shukrani, siku mwema.